Hapo bwana ni maeneo ya Kurasini, maeneo ya Kurasini karibu na Habas Club ndo ambako tukio hilo limetokea. Mmbea bwana anataka kusutwa, lakini Mmbea akakimbia, na kwa mujibu wa wenyewe majirani zake wanasema ni Mmbea na wanataka kumhamisha, na mama mwenye nyumba atamsikia hapo, ashampa kodi aondoke, maana amezidi umbea kugombanisha watu, mara hili mara lile mara hili mara watu mjini washachoka sasa hivi. Ukileta umbea wako sasa hivi unasutwa na matarumbeta, unasutwa na ngoma. Hiyo sasa hivi ndo mjini Dar es Salaam, ndo habari ya mjini. Kwa hiyo huyo Mmbea tena ndio kaleta umbea wake, watu wamemvumilia, we kasutwa we, wanaona haelewi. Kwa hiyo mtu akisutwa mara kwanza haelewi, mara pili, mara tatu, bibi kigoma kinakujia, kama sio tarumbeta, bibi safari kwenu. Kwa hiyo hapo huyo msichana Mmbea huyo, lakini amebahatika kukimbia. Sisi tumefika pale hatukumkuta. Yaani walipokuwa wanajua yupo, wameenda, kuna mtu akamtonya akakimbia. Kwa hiyo yani mpaka hapo shughuli zote zinafanyika hapo, hicho kigoma sijui kuchamba kufanyaje, Mmbea hayupo Kurasini huko. Mambo ndio yalivyokuwa hivyo. Mmbea bibi kapikiwa pilau, Mmbea watu wamenunuliwa soda, Mmbea watu mabiere. Yaani ilikuwa mambo pambe tu. Mmbea ahame, walikuwa wanataka kumhamisha, wanasema ingekuwa anahama bibi kikiriku mbele, watu nyuma na kigoma tunamsindikiza aende, mwana kwenda mwana kutokomea bibi. Hiyo ndio habari ya mjini Dar es Salaam.
Dada we unatueleleza uombea wako mdomo kamkia wapweza. We dada we unatueleleza uombea wako mdomo kamkia wapweza. Nasema dada.
Ehe.
Imekuwaje huyu mtu mpaka mamuita kigoma?
Shoga yangu huyu mtu tumemchoka. Maana mtaa mzima anagombanisha watu mama. Watu na ume zao, watu na marafiki zao, watu na majirani zao. Hatuna amani kwa ajili ya huyu mtu. Kwa hiyo tumemchoka, tunataka aondoke mtaani kwetu.
Nataka ahame.
Ahame mtaani kwetu, Kurasini nzima hatumtaki, tumechoka.
Nyie wenye sare kwani? Kwa shida yenu ahame.
Shida yetu ahame.
Yetu ahame.
Tena sio ahame, aondoke haraka
Aondoke haraka sana.
Aondoke haraka.
sana.
Sana.
Kwani anafanyaje?
Yaani ni shida. Unajua shida?
Mmbea wewe alikuletea umbea gani?
Mimi yani wewe ni Mmbea, yani ni Mmbea hatari. Yaani akamsha yangu ni Mmbea, Mmbea hafai.
Naye alikusingizia nini?
Na mshoga hata huyu mimi na bibi mashoga nataka bibi tugombane mimi inahusu. Yaani bibi Mmbea, mbabaifu mkubwa, mnafiki mkubwa, yani hafai.
Anasema
Ahame. Anakaa shamba lake tu.
sasa kaenda
Huyo mwanamume wenyewe anampiga, anamtukana, anamuingizia wanaume humu ndani ndo kama gesti.
Yupo
Mwanamume akienda kazini yeye anaingiza wanaume kwa bukubuku.
tena.
Kabisa tumemchoka, aondoke.
hapo amepanga au?
Hapa amepanga shoga yangu. Mama mwenye nyumba yake ndio huyo na ndo kamchoka na ndo katualika sisi.
Mama mwana nyumba tunakuomba basi.
Na mama
Hatumtaki.
kwa mama mwenye nyumba ameamua kufanya shughuli kumtoa mpangaji wako.
Hivyo hivyo, maanake alikuwa hajielewi. Nimempa notisi, anasema ahami mpaka amue kuondoka yeye mwenyewe.
Ndio anavyosema?
Ehe, ndo hivyo. Ndo maana nikasema ngoja nimkojie Kigoma, labda ataondoka.
Ndio.
Lakini ataondoka, afanyeje afanyeje ataondoka.
Kabisa. Kodi lakini analipa vizuri.
Kodi yenyewe niko namsaidia tu. Atatoa 20, 30, 10 mpaka kodi inatimia. Hajawahi kutoa kodi inavyotakiwa.
Iliyotimia.
Lakini kwa sababu mimi naye mzazi nikanamsaidia. Sasa kwa sababu ameshanitimua nyongo, ataondoka. Si mwezi.
Sawa sawa. Kwa taarifa anao kama anatakiwa kuhama.
Anajua amesema anaondoka kesho au kesho kutwa.
Nyama dalali uko juu mshuki.
Ndio amemleta madahali.
Ndio baada yao kuleta mpangaji barabarani.
Wale ndio waliomleta wale.
Madalali ndio wale. Wametuletea.
Wametuletea zahma.
Na alikuwa anajua kama leo kigoma kinakuja.
Sidhani.
Lakini kakimbia.
Kakimbia, kuna watu wamempa habari.
Kashtukizia. Kuna watu wamemtonya.
Kwa sababu kijora tumefunga tangu juzi. Kwa hiyo habari kazipata huyo.
Aha. Kwamba sare leo na kigoma.
Kama sara leo kumekucha.
Aha.
Manake mtaa huu unatuchosha. Tunawaambia na wale wanatupiga usiku.
Mbea na wale wanaotuchapa usiku. Mimi nikikuvulia nguo mwenzangu nina chale kila kona. Wewe onyesha chale hizo. Tuna chale kila kona.
Nani anawapiga chale?
Hatuwajui sasa.
Kwa hiyo hichi kigoma cha watu wawili.
Kama watu wawili hata watatu kinawahusu.
Mbea na anayechanja watu chale usiku.
Jamani, tuna chale si za kawaida.
Hilo huyo.
Yaani tuna chale si za kawaida. Tuko Vikindu lakini zinatufuata huko huko chale.
Unatueleleza uombea wako mdomo kamkia wapweza. Dada we unatueleleza uo mdomo wako mdomo kamkia wapweza.
Ukimkaribisha chakula nakwambiaje? Mimi huyu dada anajisikia uvivu kula peke yake, kwa hiyo ngoja nile naye. Anajisikia uvivu. Hivi kweli mtu tafute chakula alafu mtu eti anakwambia wewe unaona uvivu mpaka yeye apike ndio ule naye? Na ukimpa ofa mama, siku ya pili mtaa mzima, jana dada yangu kanitoa, kanipa shilingi 10,000 Mkubwa Fella, inafaa hivyo jamani?
Maana yake ndio nini? Yaani
Ukimwa 10,000 5,000 kanywa supu, basi mtaa mzima wanajua wewe umetoka naye kwa siri, basi kila mtu jana mmetoka, jana mmetoka. Jamani, mshawahi kuyasikia hayo?
Hatujai bibi we.
Sasa je, ukimwachia kipochi mama shilingi 10,000 kwenye pochi, kesho kiamka hamna shilingi 10,000.
Kaoge. Wewe mwizi.
Ndio mwizi. Mwizi, mwizi uongo jamani.
Kweli. Alimwibia jirani yangu pale 30,000.
Alimwibia.
Jirani yangu hapo nakaa naye gorofani siku hiyo akapata.
Yeye ni muhamia tu hapa kwa msichana.
Nani huyo Chombea? Yeye kahamia, yeye katoka Morogoro tu huko. Alikuja hapa kwa shangazi yake. Hivyo ninavyokuambia shangazi yake wenyewe haongei naye.
Ai
Kamchiamba na kijola anacho. Kwa shangazi yake akamtimua.
Analala hana kazi tu anaumwa.
Ndio kuja kuomba hapa kupanga kusitiriwa na huyu mama. Lakini hapa pia tumemchoka kutokana na tabia zake. Tulimkaribisha hapa kwetu. Mimi alikuwa rafiki yangu mkubwa, kula kwangu kila kitu kwangu. Rafiki yangu mwingine akamchukua sikio akampa bia.
pia kweli huyo.
Nenda ndani kanichukulia sigara. Kufika ndani mama kwenye draw kachukua 30,000. Kakimbia nazo. Kwa hiyo umbea anao, wizi anao, umalaya anao.
Uchawi anao
Kwa hiyo tumemchoka, aondoke mtaani kwetu. Kurasini nzima hatumtaki.
Na wewe alikusingizia umbea gani?
tena.
Mimi shoga yangu kanisingizia mambo mengi. Upo shoga yangu? Kwanza kanisingizia mimi eti nimetembea na mume wake. Kaenda kumwambia mume wangu mimi kwamba mke wako anatembea na mume wangu. Sasa mume wake wenyewe mimi naona type yake yeye. Kwa sababu kwanza alikuwa anakula kwangu. Mimi ndo nawalisha na huduma zote nawapa. Alafu kaenda kumwambia mume wangu mimi natembea na mume wake. Upo nyonyo? Akaona haitoshi, akaenda kutangaza kwamba eti mimi yeye ndo ananilisha, wakati mimi mume wangu ndo anafanya kazi na mimi ndo mambo mazuri, yeye kila siku kwangu, mimi ndo ananilisha.
Nipo titi.
Na matusi mengi hapa siwezi kuyasimulia kwa sababu kuna watoto.
Sawa.
Lakini nikaona mimi nichukue sheria nikampeleka polisi. Hivi ana kifungo cha nje. Kutokana na mimi nimempeleka polisi, kama yeye kweli ningekuwa nimemtendea mabaya, basi ningehukumiwa mimi. Kwa hiyo kahukumiwa kifungo cha nje miezi 3.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo tumemchoka, kifupi tumemchoka. Hatumtaki. Yaani hatumtaki.
Anya, nyamaza irudi kwangu. Kwanza umependeza.
Asante na kijora.
Na kijora shoga yangu.
Asante.
Kijora kinakupendeza.
Haya na
Sasa hao wachawi mtatusaidia vipi? Tumechoka. Watoto wetu hawalali, watoto wetu wanakimbia madarasa, sie wenyewe hali kadhalika. Tunafanya biashara kama hatufanyi. Tunawajua, lakini kumwambia mtu unashindwa, lakini habari wanazo.
Awachawi. Awachawi.
Hapa hapa mtaani.
Aha.
Umeelewa eh?
Eh.
Na leo mimi nitalala, yaani mimi nina chale paka mimi.
Wamekuchanja.
Lakini kwa sababu nimezaliwa pacha tatu hakuna hata inaonipata. Yaani wachawi wapo. Ni hivi ninavyosema wanasikia. Kwa hiyo tunawajua.
Sasa mnawajuaje wachawi? Mkilala.
Maana ukishapigana naye usiku asubuhi akutizami usoni. Unaambiwa leo kabegu ka mguu kafanya nini? Watoto wetu mpaka wameokoka. Mambo haya mazuri. Mtoto wa mwenzio mtoto wako. Sio, unanielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nasema hivi, hizi habari waache. Leo tumemletea mtu mmoja, lakini nao siku zao zitafika. Tutawaletea hivi. Tumechoka.
Sawa.
Uchawi sio mzuri.
Chupa cha mbea hicho hapo. Mbea mwenyewe hayupo, chupa chake kaboge moja la kufuli.
Pole mwanamke mwenzetu, mwanamume wake anaitwa mtoto huyo utafikiri hana baba wala mama, anavyomfanya.
Anavyomfanya. Kwa wameachana?
Wapo wote ndio hivyo hivyo, maana kila anamchania nguo zote, hamna kwenda kazini leo. Mwanamume anakuja grocery mpaka na kanga.
Na kanga.
Kitambulisho anamnyang'anya mpaka kitambulisho cha kazi.
Mara anavaa ya kike ndani.
Mpaka kitu ya kike juzi kavaa.
Kwa nini? Kwa sababu chupi zote zinasikia kwenye maji.
Kifupi kamloga.
Kamloga mpaka kitambulisho anamnyang'anya cha kazini.
Haya sio maisha jamani.
Sio siri, roho zinatuuma, roho zinatuuma sana.
Twende mbele turudi nyuma, yule ni mtoto wa mwanamke mwenzetu. Anamdunda kama jana kamdunda mwanamume wake, kamdunda vibaya mno. Kampiga anamng'ata meno, sikio kamfumua domo lote.
Anamng'ata. Hivi ninavyokwambia mmoja amefika.
Hali ya kawaida.
Si atakuwa na laana. Yule dada kifupi ana laana. Mama yake mzazi alikuwa tumboni kwake miezi 9 mpaka dakika hii haongei naye. Mimi kwa masikio yangu sio kwa kusimuliwa. Alichukua simu sikio akapiga. Ananiambia Dajoi, ngoja nimtukane mama haya, namwambia nani? Mama yangu.
Umesema koka eh?
Akaanza kumtukana wewe mshenzi, sisi matusi mengine siwezi nikayaongea.
Kamletea Pepsi
Umenielewa ndugu yangu? Napokuambia shangazi yake alimleta hapa mjini, maana alikuwa Morogoro kwa Mbwindo. Kamleta hapa mjini shangazi yake mpaka leo haongei naye na kijora kanunua. Kila aliyemtoa kijora ina maana ameshikwa.
Sasa watu tumevaa kijora leo cha kumhamisha.
Cha
Tena cha kumhamisha Mmbea mtaani, Mmbea.
Kumhamisha.
Na huyu kuna sehemu kavaa.
Kota kaifanya kama kijiji.
Alikuwa pale Abazi.
Wakati wenyewe hapa uzunguni tunaishi kwa maisha raha mstarehe.
Kabisa.
Mtu ukiteta shoga yako unateta, mnakaa mnakunywa. Kesho habari mjini.
Inahusu
Mitaani inahusu. Ndio mambo ya mjini tunaoishi hivyo.
Hata waishi bana msutu watu wazima.
Mimi naomba urudi kwangu tena kidogo. Mie mwenzio mjasiriamali. Nauza uji hapa. Uji wangu lishe na mchele. Ananiambia napata kuna bwana mmoja malizia huyo. Yaani alinijazia watu mama itoshi.
Ana adabu.
Adabu hana kwa kweli. Yaani mara hizi
tatu.
Sasa mimi na miaka 61 bado
Umri huo ulikuwa nao.
Shangaa mie kama kanjazia watu mama hivi. Hivi vijora nimevifunga mie nimegawa bure.
Usiniambie.
Hivi vijora hivi unavyoviona nimevifunga mie nimegawa bure. Muulize mtu aliyokupa hela nani? Mimi nimegawa bure hivi vijora kwa ajili yake kesho atoke. Yaani leo tulimkuta tulimpeleka stendi. Ubungo. Jamani hamjanifurahisha, mimi nataka kutunza. Masuala ya wachawi jamani tuna chale sie. Mimi na biashara miaka 7 hata cha maana sikioni. Usiku ananijia mama fulani na usiku.
Haya, tunza tunza maneno mengi.
Naomba mniwekee habari hapa mimi nitunze.
Tunza.
Yaani wachawi dada wamezidi. Wanatueleleza usiku na mchana.
Si hatumjui. Wewe madada malanga fotoa leo. Chapati samaki, chapati samaki nasikia la. Wewe sogea karibu demu wangu nikuchumwa. Wewe kimbiza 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 wajinga watakaa. Imemkosa kosa ndo maana umesikia pa. Kimbiza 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 mbele atakaa. Imemkosa kosa ndo maana umesikia pa. Ai, sando nini? Bwana wewe. Wanasema simpendi mie baby. Nipendeje? Wanasema simpendi mie baby. Nipendeje? Nimempa hela nunue wigi akastiri chogo. Wekajibarabara kwa mtamsisi katika ile ndogo.
Pilau la Mbeya.
Mbea anahamishwa mtaa na pilau juu.
Pilau, mtaa kwa pilau.
Soda. Soda yangu iko wapi?
Maisha yetu.
Jamani,
Soda, bia.
Mpishi.
We.
Muache kuturoga.
Huyu sio Mbea, nimembadilisha jina, huyu Mshubwada. Haiwezekani kwa wanagombanisha watu kila siku.
Mjini Dar es Salaam ukiwa Mbea bibi unasutwa na kigoma na tarumbeta. Ndio wanawake wa mjini mjirekebishe, mkiwa pewa maneno muwe na kifua. Uwezi kachimbe shimo. Kama unaombea wako unaona umekuzidi, umekukaa, uwezi hata kupumua, uwezi kuhema, jambo limekukaa rohoni, unatafuta kumwambia ili usisute, usilete matarumbeta. Bibi, chimba shimo, ongea umbea wako we, maliza, panda mti, mwagilia maji, endelea na shughuli zako, itatoka kidogo. Maana wanakuambia mtu ukiwa na kitu rohoni ukitoka kinakutoka na wewe kidogo. Kwa hiyo ukiona uwezi kupumua, umbea umekubana, bibi, chimba shimo.